Kuna mtu ananielewa? Aseme amina. Wakati yule mtu amesikia habari za Yesu, maandiko yanasema akatuma wazee wa Kiyahudi ya kwamba nendeni kwa yule Yesu Kristo, nendeni mkamwambie na mkamwombe. Hakutumia mkamwambie, mkamwombe ya kwamba yuko hapa mgonjwa anaumwa, na moyoni mwake ndiye tegemezi lake. Unajua, mpaka akida anaposema alimpenda, maana yake yule mtumwa alikuwa ni mwaminifu. Sema amina. Na Bwana siku zote anampenda mtu mwaminifu. Kuanzia leo sema mimi hapa niwe mwaminifu kwa jina la Bwana. Sema amina, sema amina. Maandiko anasema wakati ametuma wazee wa Kiyahudi waende sasa kwa Yesu, walipofika wakamweleza. Unajua pointi kubwa iliyomvuta Yesu kwamba nikamuone ni mtu wa namna gani. Unajua Yesu haji hivi hivi, iko pointi lazima imvute ili aje kwako kwa jina la Bwana, ili asikie haja zako. Iko pointi lazima imvute. Sema leo nampa pointi Yesu ili nimvute aje. Wazee wakasema, Yesu, tunakuomba, yuko mtumwa wa akida hawezi, yuko pale nyumbani, tunakuomba uende ukamfanyie huduma ya maombezi ili apone. Lakini sifa kuu ni kwa sababu wale, na hawakuishia hapo, wakasema anastahili umfanyie hivyo, maana yake ni haki yake kupokea uponyaji kwa jina la Bwana. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina kubwa. Yule akida alitoa sadaka zake kwa Bwana, lakini wema wake na sadaka zake kumbe zina matunda, zimeifurahisha mioyo ya wazee wa Yahudi. Sema amina, sema amina. Wakati amefika pale, kumbe mtumwa akapata neema ya akida kupokea uponyaji kwa jina la Bwana. Sema amina, sema amina. Na kwa sababu agizo halikuwa la mgonjwa, agizo na ombi lilikuwa ni la nani? La akida ambaye ni bwana wa yule mtumwa. Sema amina kubwa. Kumbe kuna muujiza Bwana anaweza akautoa kwa sababu wewe ni mwaminifu ofisini kwako kwa jina la Bwana. Bwana anaweza akatoa muujiza kwa kuwa wewe ni mwaminifu katika